Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Yaliyozungumzwa ni mengi na yalikuwa yatosha, darsa hiyo ishatosha, lakini kwa vile imekuja amri, tutabaruku japo kidogo, tutabaruku. Yeye amesema kwamba wapewe mashehe, lakini kwa bahati mimi niliopewa sio shekhe. Ikifika zamu ya mashehe tutawasikiliza. Mimi ninahitaji msaada kutoka kwao mashehe, ila kwa vile na amri hakuna budi kutekeleza amri. Tukiendelea na hadithi yetu tuliyoianza jana, Mwenyezi Mungu akawa anatunadia ni mara ngapi tunaendelea kumwasi, na wakati sisi wenyewe joto la jua tu tayari linatubabaisha, itakuwaje joto la Jahannam? Tukafikiria mahala ikaingia maneno yake Mwenyezi Mungu kutoka kwa Qur'ani aliposema, inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, adhabu ya Allah ipo wala hakuna kuzuia adhabu ya Allah. Nani hao wamewekewa adhabu? Yabna Adam, Mwenyezi Mungu anatuita kwa kutunasibisha na asili yetu, watoto wa Adam. Ma khalaqtu hadhihi an-niran illa likulli kafirin, sikuumba huu moto isipokuwa kwa kila kafiri ataingia katika moto. Wa bakhilin, na wale watu mabakhili, Mungu amewapa alichowapa kwa uwezo wake, wanacho cha kutosha, lakini inakuwa ni vigumu wao kusaidia waliokuwa hawana. Hawa Mwenyezi Mungu amewatengea nafasi yao katika moto wa Jahannam. Mungu atustiri, Mungu akitupa sisi tutoe. Mtu wa tatu, wanamamin, na watu wenye kusengenya. Mtu anayependa kusengenya katika shimo la Jahannama yuna nafasi yake. Na ikiwa tumefunga kusengenya, huwa wanazuoni wengine wanasema kwamba kusengenya huwa kunapunguza ujira wa funga. Wengine wakasema huenda ikaharibika funga kabisa, ukawa umefunga njaa, badala ufunge saumu upate ujira kwa Allah, wewe umefunga kutokula sima yako au kutokula biriani yako. Kwa hiyo ni tahadhari na kusengenya. Hata ibada zingine huwa zaharibika kwa kusengenya. Mtu wa nne, waaqin liwalidayhi, mtu anayewateta wazazi wawili, anayewakata wazazi wawili, anayewadharau wazazi wawili, yuna nafasi yake pia naye katika Jahannam. Wakadhabi, mtu mrongo, mazungumzo yake ni urongo tu. Wahasidin, mtu mwenye hasad, Kwa neema Mwenyezi Mungu amemjalia ndugu yake ampata, amwombee dua idumu, huenda naye akasaidika siku moja. Yeye yuna hasadi, anataka kwamba ile neema pia iondoke kwa ule mwenzake. Sasa wewe hujapata, yule aliyenacho mwombee Mungu kiwe na baraka. Wewe pia unakuwa na chuki kwamba pia yeye akose. Sasa akishakosa, wewe faida yako itakuwa ni mtu mwingine wa ayabin, mtu mwenye kutia aibu wenzake katika kuzungumza kwake, yeye hazungumzi, lazima mtu fulani atamvunjia heshima yake, lazima mtu fulani amtie kasoro, lazima katika kuzungumza kwake atie ila tu kwa mwenzake. Kama tabia itakuwa ni hii, yuna nafasi yake katika moto wa Jahannam. Mtu mwingine wa mughtabin, mtu mwenye kusengenya. Utakapokuwa namima, afwa, namima ni mtu mwenye kusongelekeza watu au kufitinisha watu, kuchukua habari ya huku ukaleta kule, ukachukua kule ukaleta huku. Mughtabin, mtu mwenye kusengenya, akaona sengenya wenzako, hii kazi haifai mabwana. Wadayuthin, mtu mwingine ni mtu ambaye ni dayuth. Dayuth ni mtu ambaye hana wivu na ahali zake. Akija nyumbani kwake mke wake labda kuna mwanaume, yeye halimkeri tu, hiyo amjua hamjui, ndugu yake si ndugu yake, yeye achukulia kawaida tu, hana wivu kwa mke wake, hana wivu kwa mabinti zake, hana wivu kwa madada zake, hana wivu kwa yoyote. Mwanaume yote atakaye kuja yeye ni sawa sawa. Kuna wengine ni maharimu wa mke zake sawa, lakini wengine hawahusiani kabisa, wala haifai kukaa pamoja, faragha kabisa. Lakini akija anachukulia ni kawaida tu, maisha kizunguzungu, ni kwa twazunguka. Sasa watu sampuli kama hii wana nafasi yao katika shimo la moto wa Jahannam. Wa qati'i tariqin, wa qati'i tariqin, na wenye kukata njia, kwa maana majambazi au wakora wale watu wanaokaa katika manjia, wasafiri wakipita wakawa wanawanyang'anya mali zao. Watu hawa wako na nafasi yao katika moto. Washurti, hawa maaskari hawa pia matrafiki, sijui ndio waitwaje, twakukaa kama barabarani kuzungumza viswahili vingi, filihali waachiwe tu zilizo mikononi mwa watu, si kazi mzuri. Wa mukhannathin, na mtu khanith. Khanith kwa lugha ya sasa wanaitwa masenge, wengine wanaitwa mashoga. Hawa watu wenye kazi hii pia wana nafasi yao katika shimo la moto wa Jahannam. Wa qati' rahimin, na mwenye kukata uzao, mwenye kukata uzao. Uzao wakasema uzao sana unaangaliwa kwa upande wa mama, ile familia ya mama, wajomba wale, makhalati wale, madada zake mama.
Sana wanaangalia huko, lakini uzao pande zote mbili unakuwa baba na mama, kwa sababu lau baba asingekutana na mama au mama asingekutana na baba, bado usingezaliwa. Kwa hiyo zote pande mbili zinahusika, ingawaje wamehusisha sana uzao ni katika upande wa mama. Walhalifi billahi kadhiban, na mtu anayeapa kwa Mwenyezi Mungu ikiwa anasema urongo na anaapa kwa Mwenyezi Mungu, ili hali mazungumzo yake ni urongo, halafu katika mazungumzo yake anamchanganya Mungu ndani yake, na wakati anajua anadanganya, ili watu wamwamini, si lazima ape. Akaona kule kuapa kwake sawa, ataaminika, lakini kwa Mwenyezi Mungu filhali amezungumza urongo kisha akaapa na Mungu, huyu pia yuna sehemu yake katika moto wa Jahannam. Wa khainin, na mtu mwenye kufanya khiana na watu katika biashara au katika mujtama au katika hali yoyote, akatumia njia ili kuwalaghai wenzake, huyu mtu pia naye atakuwa na nafasi yake katika moto wa Jahannam. Wa murain, na mtu anayefanya matendo kwa njia ya kujionesha, anafanya ili watu wamuone kwamba labda yeye anajua kuswali sana vizuri, au wafanya kwamba watu wakuone tu katika kufanya ibada zako, ibada yoyote, labda ni kutoa, ni kuswali, ikawa nia yako wewe ni lengo watu wakuone katika kufanya kwako. Wa akili riba, na watu wanaokula riba. Na hili suala la kula riba sahihi imekuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu wachukuzi wa mikopo wengi wao wanaangukia hapa hapa. Mungu atustiri. Watariki salat maa sihhati al-abdani, na mtu mwenye kuiacha swala na filhali yuko na afya yake mzuri kabisa katika mwili wake, akaichukulia kawaida tu, akaipuzilia mbali, akaiacha, nafasi yake katika moto iko. Wazani, na mzinifu. Wamania zaka min malihi, na mtu anayezuia zaka katika mali zake. Mungu amempa mashallah, lakini katika kutoa zaka yeye hana nafasi. Kwa hiyo nafasi yake Mungu amemwandalia katika moto. Wa muudhil jirani, na mtu anayeudhi jirani yake. Wa ghadirin, na mtu mwenye kuvunja ahadi, ameweka ahadi lakini mwisho wala hakutoa udhuru wote kwa ule mwenzake kwamba bwana, nimepata udhuru utanisame. Na yeye ahadi ashaivunja, mwenzake amekaa kumsubiria. Ila ahadi tuchunge, si ahadi za kufanya maasi. Alisema kwa vile ilisemekana mtu asivunje ahadi, wewe umeweka ahadi ukaasi Allah ukaenda, kwa sababu atekeleza ahadi. Hakuna ahadi kama hiyo. Washaribil khamri, na mwenye kunywa tembo, nafasi yao iko. Washeikh zani, na mzee mzinifu. Wa akili amwali lyatama dhulman, na anayekula mali ya mayatima kwa kudhulumu. Kuna njia mtu anaweza kutumia mali ya mayatima ikawa ile njia ni sahihi, lakini kula kwa ajili ya kuwadhulumu, kuna nafasi yako shekhe katika moto wa Jahannam. Wanasi alquran, baada hifdhihi, na kuisahau Qur'ani badala ulikuwa ushaihifadhi wewe ukaisahau. Sasa hapa mashehe kidogo naomba udhuru, wataniekea sawa. Kuisahau sijajua ni kuisahau kwa kuhifadhi tu kimatini au kuisahau wakati umehifadhi hukumu za Qur'ani namna inavyoeleza, halafu wewe ukapuzia ndio ukasahau tu, au ukasahau kwa kudharau namna Mungu anavyoeleza, wewe ukafanya kivyako. Usizini wazini, usiibe waiba, usisengenya wasengenya. Vile mashehe wapo hapo watatuwekea sawa, ni kuisahau kuhifadhi kivipi hapo? Wa kulli fajirin, Mungu anasema na kila muovu, fajirin, kila muovu ataingia katika jahannam, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, ila yule ambaye atatubia na akaamini na akafanya matendo mema. Mungu akasema faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hawa Mwenyezi Mungu atayabadilisha yale mabaya yao kuyabadilisha yakawa ni mema. Wa kana Allah ghafuran rahima, hajaacha Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni msamehevu mwingi wa huruma. Utakapotaka kuzipata rahma za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yupo, ni msamehevu na ni mwenye huruma, atakusamehe na yale mabaya uliyoyafanya yote Mungu atayabadilisha yawe ni mema, lakini toba iwe ni ile toba iliyotangazwa, taubatan nasuh, iwe toba ya kweli. Sumeacha leo, kesho arudi, au Ramadhani ikiisha unarudi kule kule ulikokuwa, hii itakuwa bado. Mwenyezi Mungu akatuambia farhamu ya ibadi anfusakum, hebu zirehemuni enyi waja wangu nafsi zenu. Fa inna badanakum dhaifun, kwani hakika viwiliwili vyenu ni vidhaifu sana, haviwezi na kupambana na vishindo vya Jahannam. Wasafara baidun, hii safari ni ndefu pia. Walhimla thaqilu, na mizigo mbona ni mingi, mebeba mizigo mingi wakati safari ndefu, mtafika nayo kweli?